Kwamba siku ya leo imekuendea vyema ikiwa ni Jumanne tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Mtazamaji, hii leo mahakama ya Umoja wa Mataifa ya haki ya ICJ mjini The Hague imefanya uamuzi ambao unaonekana kidogo kuegemea upande wa Somalia. Na mtazamaji, ni suala ambalo tutaendelea kulizamia. Mwenzangu Zubeida Koome amelichanganua katika jukwaa la KTN na tutaendelea kukueleza zaidi kuhusiana na uamuzi huo na vile vile ni yapi yatafuatia. Karibu kwa taarifa kamili. Mahakama ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya ICJ mjini The Hague nchini Uholanzi imetoa uamuzi ambao kwa kiasi kikubwa unapendelea Somalia katika mzozo wa miaka mingi kuhusu mpaka wa bahari Hindi kati ya Kenya na Somalia. Awali Kenya ilishtumu mahakama ya ICJ kwa mapendeleo na kusema kwamba haitakubali uamuzi wowote kuhusu mzozo huo. Mzozo huo unahusu eneo la baharini lenye ukubwa wa kilomita 100,000 mraba ambalo linaaminika kuwa na utajiri mkubwa wa mafuta na gesi. Somalia ilidai kwamba ilidai mahakamani kwamba mpaka kati yake na Kenya baharini unapaswa kufuata mstari wa mpaka wa nchi kavu. Jopo la majaji 14 wa mahakama hiyo wamesema kwamba Kenya haikutoa ushahidi kwamba Somalia ilikubali mpaka mpya upendekezwe na Kenya. Na sasa haijulikani hatma ya mzozo huo itakuwa ni ipi baada ya Kenya kukataa kutambua uamuzi huo, na mahakama hiyo haina uwezo wa kuhakikisha kwamba uamuzi huo unatekelezwa.
One, unanimously finds that there is no agreed maritime boundary between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya. By 10 votes to 4, decides that from the end of the boundary in the territorial sea, point A, the single maritime boundary delimiting the exclusive economic zone and the continental shelf up to 200 nautical miles between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Kenya follows the geodetic line starting with azimuth 114 degrees until it reaches the 200 nautical mile limit measured from the baselines from which the breadth of the territorial sea of the Republic of Kenya is measured. The court cannot conclude that the activities carried out by Kenya in the disputed area jeopardized or hampered the reaching of a final agreement on the delimitation of the maritime boundary in violation of Article 74, paragraph 3, or Article 83, paragraph 3 of UNCLOS.
Na mtazamaji, huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa pili, wazazi wameelezea kuhangaishwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Baadhi yao wamesema kwamba kwa sasa bei za bidhaa nyingi zimepanda na hivyo kuwa vigumu kwao, hasa katika kipindi hiki taifa